Thamani ya neema. Ujumbe wetu wa leo, thamani ya neema. Kitabu cha Mithali, Mithali 22 mstari wa 23, 22 mstari wa kwanza. Mithali 22 mstari wa kwanza. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Na useme amen. Mathayo 22, Mathayo 22, Mathayo 22 mstari wa 23 hadi 27. Thamani ya neema. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Tuishi hapo. Haleluya. Thamani ya neema. Awali ya yote nimshukuru sana Mungu na nikushukuru nawe pia kwa ushiriki wako wa ibada iliyopita na ushiriki wako pia wa maombi haya ya siku 21 ambayo tumeanza tangu siku ya Jumatatu. Mungu akubariki sana. Haleluya. Na nilitoa wito kila mmoja ajitahidi ashiriki maombi haya. Hakuna kitu rahisi kukipata au kumpata Mungu. Mungu hapatikani kirahisi. Mungu yupo, ila anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa nimeweka ratiba hii kwa uongozi wa Roho Mtakatifu ili kukusaidia wewe kumtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Na kwa kuwa Mungu amesema wanitafutao kwa bidii wataniona, na mahali pengine anasema hakuna atakayemtafuta Bwana atakayejichokesha nafsi yake, lakini katika mwezi husika atamuona Bwana. Haleluya. Kufunga kwa namna hiyo kunachokesha nafsi, kunachokesha mwili, unachoka. Lakini Biblia inasema hakuna amtafutaye Bwana atakayejichokesha nafsi yake bure. Kwa mwezi husika atampata. Sema amen. Sema amen. Kwa unaweza ukadanganywa na shetani atudanganya, anatumia mwili. Wewe utaweza kweli?
Na kazi zote utaweza. Lakini wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji wanaweza kaambiwa, na wenyewe wanafunga pia, wanapewa maelekezo magumu, masharti magumu, wanayafanya. Ila sisi tunadanganywa, ufunge kweli, unakwepa kufunga. Anakuambia mbona una hiki, mbona una ugonjwa huu, utadanganywa tu. Bwana asifiwe. Ni toa ushuhuda wa dada mmoja ambaye alikuja siku ya Ijumaa, alikuja ofisini hapo, siwezi kumtaja jina lakini yuko hapa. Ananiambia, baba, nimeona kitu cha ajabu sana katika maombi haya, nimeona kitu cha ajabu. Anasema mimi huwa nina madonda ya tumbo na huwa siwezi kukaa bila kula kwa masaa mengi. Kwa njaa ikiuma kidogo nisipokula napata shida ya tumbo. Na hata kama nikifunga siku za nyuma nikifunga tumbo linanisumbua sana, nazidiwa. Na wengi wako hivyo. Kwa madonda ya tumbo. Mtu anaishi kwa maziwa, akifunga atakunywa maziwa ili alainishe ile tumbo. Ananiambia mimi siku ya Jumatatu tulipoanza maombi nikasema, Mungu, najua nina madonda ya tumbo na nimeombewa. Leo nataka nifunge kama ratiba ilivyotangazwa, alafu nione kama nitapata shida yote. Hakunywa chai asubuhi, hakula mchana, mpaka jioni hakupata shida yoyote. Jumanne siku ya pili hivyo hivyo akafunga. Anasema sijapata shida yoyote mpaka siku ya Ijumaa nakuja. Anasema hata leo Ijumaa, tangu Jumatatu mpaka leo Ijumaa, baba, sijasikia shida ya tumbo tena. Nikasema hivyo ndivyo Mungu anavyoponya. Haleluya. Mungu hatuwezi kumlinganisha na wanadamu. Mungu huwezi kumlinganisha na madaktari, maprofesa. Wana sehemu yao wanafanya, lakini Mungu anafanya pale profesa, daktari bingwa anapoishia, Jehova ndipo anapochukua nafasi. Huyo ndiye Mungu ambaye ukienda kwa madaktari wanajiuliza, wewe si wewe kweli? Kama ambavyo ndugu yetu Mashiku, njoo Mashiku, njoo Lucas. Kama ndugu yetu Lucas, mimi hakuna kitu ambacho kinachonizuia kumwamini Mungu. Haleluya. Hata kama tatizo ni kubwa kiasi gani, mimi namwamini Mungu mpaka dakika ya mwisho. Kwa sababu Mungu anafanya kupita akili za kibinadamu. Huyo ndiye Mungu. Mimi namwamini Mungu. Sasa mtu kama huyu aliandikiwa operation, ilikuwa ni shida kweli. Na unaona kwenye maombi tulifuta ile operation. Tulisema hakutakuwa na operation. Madaktari wamemwandikia operation itakuwepo. Siku imefika ya kwenda, anakwenda madaktari wanamwambia kuna kitu gani kimefanyika kwako? Ile shida tuliyoiona kwenye tumbo lako, ule uvimbe hatuoni tena. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufanyiwa operation tena. Unashindwaje kumwamini Mungu kama huyu? Haleluya. Jehova tunayemwabudu, sifa mojawapo ni Mungu asiyekuwa na mipaka, hawezi kuzuiliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Hazuiliwi na chochote huyu Mungu. Ni taarifa tu za madaktari, ni taarifa tu za mashetani.
Ndizo zinaletwa kwetu, zinatuingiza hofu. Shetani asipoleta hofu kwako, ukizuia hofu, hofu ya kutokupata kazi, hofu ya kutokupona, ukaizuia, ukarelaksi, shetani hatafanya kitu kwako. Muujiza uliokusudiwa kwako, nataka nikuambie utakuja tu katika jina la Yesu. Kinachozuia ni hofu. Haleluya. Muamini Mungu mpaka dakika mwisho. Anasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Mazingira yoyote yasikukatishe tamaa. Taarifa zozote zisikuvunje moyo kwamba eti Mungu hawezi kufanya. Nasema Mungu unayemfuata, Mungu unayemwabudu, yeye anafanya. Haleluya. Kama ameweza kuponya madonda ya tumbo, na wewe amini, aweza kukuponya katika jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen. Sikiliza ujumbe huu. Message hii nilitumiwa na binti moja anafanya biashara. Amenitumia Jumatatu. Ameeleza nyingi, lakini ngoja nisome ujumbe huu mfupi aliyomalizia. Aliusummarize akasema, yaani leo saa 1 jioni nafunga biashara yangu. Watu wananishangaa maana nimeuza nguo zote hadi zile za zamani. Meza imekuwa tupu, hakuna nguo tena iliyosalia. Anasema kwa sababu ya maombi haya, ameeleza ukweli, kwa sababu ya maombi haya, lakini kwa sababu ya maombi ya jana nimeona kitu cha ajabu Mungu amekifanya kwangu. Huu ni ushuhuda wa Jumatatu. Ushuhuda mwingine ni huu. Iboreshe miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji, tuwe na maendeleo sisi wa Tanzania, tunufaike na hazina ya taifa iliyopo, tusubiri hazina iuzwe iende ikagharimie majanga ya taifa. Hapana. Kwa mimi binafsi, kama mimi ukiniuliza msimamo wako ni nini mchungaji, nitasema mimi msimamo wangu kama mchungaji, mimi kama mimi naunga mkono dhahabu kuuzwa ili tuletee maendeleo, mimi kama mimi. Lakini dhahabu ikiuzwa, manake ikiuzwa Benki Kuu itatumia tena zile pesa. Na wamesema kiwango cha kimataifa cha kila taifa kumiliki dhahabu, wamesema kila nchi iwe na uwezo wa kumiliki dhahabu, thamani ya dhahabu isiyopungua bilioni 2. Ikizidi hapo nchi inaweza ikauza ile ziada. Kwa Benki Kuu amesema tutauza, tutakachouza tunauza ziada, maana yake tuna dhahabu ya kutosha. Kile kiwango cha serikali cha kimataifa tumekizidi. Sasa ile inayozidi kuanzia ile ya bilioni 3 kuendelea huko, hiyo ndio tutauza. Na tukiuza tunataka turudi kwa wachimbaji wadogo wadogo tena, tuende tukanunulie dhahabu. Serikali ikiacha kununua, wachimbaji wadogo wadogo dhahabu zao wataziuza wapi? Watatorosha. Anatusaidia. Kazi yetu sisi ni kuisifia serikali inapofanya vizuri, lakini kazi yetu sisi ni kuisema vibaya, kuikosoa serikali, kuiambia hapa serikali hapa hamjafanya sawa sawa. Lakini ikifanya vizuri tunasema wao, jambo ni jema sana. Kwa mimi naambia serikali uzeni haraka. Bila shaka hata barabara yetu hiyo inakwama kwa sababu fedha hamna. Ikiuzwa dhahabu itawekwa lami hapo mpaka wapi? Na useme amen. Biblia inasema ni heri kuchagua jina jema kuliko kuliko mali nyingi, lakini ni heri kuchagua neema. Haleluya! Ni heri ukachagua neema kuliko fedha na dhahabu. Suleiman anaipa thamani kubwa neema kuliko dhahabu inavyopewa thamani kubwa. Unaweza ukajiuliza ukasema mimi nahitaji fedha, lakini nataka nikwambie mchana huu wa leo, neema, kibali, upendeleo wa kimungu una thamani kubwa sana kuliko dhahabu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu dhahabu ama fedha kuna mahali haitakupeleka, kuna mahali haitakufikisha. Wapo wenye fedha, lakini fedha zao kuna mahali hazijawapeleka. Wametamani kufika mahali fulani, ila kilichokosekana kwao sio fedha, kilichokosekana kwao sio dhahabu, kilichokosekana kwao ni neema ya Mungu haipo. Haleluya. Kilichokosekana kwao ni kibali cha Mungu. Neema ya Mungu, kibali cha Mungu kitakufikisha kwenye hatima ya ndoto yako. Haleluya. Haleluya. Kibali. Kibali ni kukubaliwa. Kibali ni kukubaliwa. Kinyume cha kukubaliwa, kinyume cha kibali ni kukataliwa. Unaweza kuwa na fedha lakini unakataliwa. Unaweza kuwa na kazi nzuri, unapata mshahara mzuri, una utajiri wa kutosha, lakini unakataliwa. Kibali hakipo. Haleluya. Haleluya. Nimesikia wanawake, sema mabinti au wanawake ambao nimesikia wanalalamika na wengine wanajiposti kwenye mitandao ya kijamii. Ni mwanamke anaeleza, anasema mimi na miaka 40, mimi na miaka 35, mimi na miaka 40 na ngapi. Anasema nina fedha, nina majumba, nina magari, lakini anasema mpaka sasa hivi sijawahi kupata mwanaume anayetaka kunioa. Ukimwangalia ni mrembo, ni mrembo, ameumbika. Ukimtazama moyo unakubali, unasema huyu kusingekuwa na sababu ya kuto kuolewa mpaka umri huu. Kitu gani kimekosekana kwake? Fedha anazo, utajiri anao, magari anayo, majumba anayo, kazi nzuri anayo. Kilichokosekana, neema imekosekana, kibali hakipo. Haleluya, haleluya. Ukikosa kibali utakataliwa. Utafungua duka, utanunua bidhaa, watu wakija wanakukataa. Una bidhaa hizo hizo, una bei nzuri, una lugha nzuri, lakini kilichokosekana ni kibali hakipo. Haleluya. Neema ya Mungu haipo. Unaweza kuwa ni mwimbaji mzuri, una sauti nzuri, ni mhubiri mzuri, unafanya ishara na miujiza. Ungetegemea mtu kama wewe, watu wangekuja kwako, watu wangekushangilia, watu wangepiga makofi, Watu wangekuja kukutunza, lakini kwa sababu neema ya Mungu haipo, kwa sababu kibali cha Mungu hakipo, unapoimba, unapofanya chochote, watu wanakuona kama kinyaa tu, wanasema huyu anatokea hapa, kibali hakipo. Ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Ni heri kuchagua neema. Haleluya, haleluya. Ukiulizwa kati ya neema na utajiri, kati ya neema na fedha, unachagua nini? Mwambie Mungu, mimi nipe neema tu, inanitosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Neema inaleta kila kitu. Ndio maana Suleiman alipoambiwa na Mungu, omba lolote nitakupa, Suleiman akaomba moyo wa adili. Haleluya. Ndani ya moyo wa adili, ndani yake kuna neema ya Mungu. Haleluya. Kwa alipoomba nipe moyo wa adili, Mungu alimshangaa. Anamwambia Suleiman, nilitegemea ungeomba fedha, ungeomba utajiri, lakini Suleiman umeomba kitu ambacho sikufikiri. Umeomba nikupe moyo wa adili, umeomba nikupe neema. Akamwambia Suleiman, kwa sababu hiyo, kwa sababu umeomba neema, kwa sababu umeomba moyo wa adili, ndani ya moyo wa adili kuna neema ndani yake. Ndani ya moyo wa adili kuna kibali ndani yake. Ndani ya moyo wa adili kuna hekima ndani yake. Anasema ndani ya moyo wa adili kuna utajiri. Anasema ulipoomba moyo wa adili, umeomba utajiri pia. Utajiri nimekupa, hekima nimekupa, kibali nimekupa, neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Neema ya Mungu ni mtaji kuliko fedha na dhahabu. Ukiwa na neema ya Mungu, ukiwa na kibali, fedha itakuja kwako. Dada anasema mbona nina miaka mingi lakini sijaolewa? Kibali hakipo. Nasema kibali kinamuinua mtu. Sema amen. Sema amen. Kibali cha Mungu, neema ya Mungu itakupandisha juu sana. Neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Esther, kilichomfanya Esther mpaka anakuwa malkia, binti mgeni kwenye nchi ya ugeni, kibali cha Mungu kilimfanya Esther aje kuwa mke wa mfalme Asuero. Kibali. Haleluya. Wako raia wanawake wa pale, mabinti wa pale, mabikira ambao walitengwa, walisema ninyi mtapewa vipodozi, mtapewa manukato. Tunataka kati ya ninyi mfalme Asuero aje ajipatia mke katikati ya ninyi hapa. Kwa wana mabinti mabikira wote walichukuliwa wakakabidhiwa kwa mtu mmoja anaitwa Hegai kama msimamizi. Akasema mabinti hawa wapewe vipodozi vya aina zote, wapewe mafuta ya aina zote, wapewe manukato ya aina zote, wapewe kila kitu wanachokihitaji wapewe, ili baadaye mfalme katikati ya hawa atajichagulia mmojawapo aje kuwa mke wake. Miongoni mwa mabinti waliochaguliwa alikuwa ni Esther Myahudi. Bwana tusaidie.
Esther alipokwenda kwa Hegai kama msimamizi wa wale mabinti, Esther akamwambia Hegai, akamwambia wewe ndio msimamizi? Akamwambia mimi naomba hivyo vipodozi vya urembo, mimi naomba usinipe. Mimi yatosha nibaki kama nilivyo. Nataka nibaki na rangi yangu ya asili, nibaki na mwonekano wangu wa asili wa Kiyahudi. Hivyo vitu mimi usinipe. Haleluya. Hegai kama msimamizi akamkubalia. Esther akakataa vile vipodozi vya kubadilisha rangi ili yaolewe. Bwana tusaidie. Unaweza kuwa binti uko hapa unahangaika kujibadilisha rangi, unapambana kubadilisha nywele, unapambana kuweka kucha za ziada, za ziada, za bandia, za bandia. Unapambana unaweka nyusi za bandia, unaongeza. Unadhani kibali cha kuolewa kinatokana na hayo unayoyafanya. Bwana asifiwe. Esther, haleluya. Esther alielewa, alijua vitu hivi haviwezi kunipa mimi kibali cha kuolewa. Esther alijitunza. Haleluya. Esther alijua kuoga vizuri. Bwana asifiwe. Esther aliziamini nywele zake. Esther aliamini rangi yake. Nacho asili. Jiamini binti uko hapa, mama uko hapa. Jiamini vile Mungu alivyokuumba. Zingatia usafi. Oga asubuhi, oga mchana, kutwa mara tatu. Oga usiku. Usiende kulala hujaoga. Haleluya. Nilisikia mwanamke mmoja siku nyingi sana, alikuwa ni mshirika. Katoka kwenye shughuli zake huko, katoka huko, kachoka. Kachoka, alipofika akasema, yaani mimi na ni mke wa mtu. Wake za watu mwache hizo tabia. Akasema, yaani kwa nilivyochoka, yaani nikifika kitandani najitupia tu. Yaani sijui cha kuoga, sijui cha nini. Hata kama umefanya kazi ngumu kiasi gani, mwanamke, usiende kitandani kulala bila kuoga. Bwana tusaidie sana. Unapokwenda kuoga, chukua na mswaki. Chukua mswaki. Kama dawa haipo, mwambie baba, dawa ya mswaki sio ya meno imeisha. Kama hivi tunafunga hivi. Hivi tunafunga midomo inachacha. Haleluya. Utamsema mume wako, utatoa na sadaka ya kupata kibali, kumbe sio sadaka.
Usafi. Haleluya. Usafi. Hata nyumbani nimevaa ile nguo ya jioni ile ile ambayo ifuniki, inakuwa huku huku kuna kwa kupo wazi. Ukipiga makofi sasa tupige makofi ya juu. Kuna mwanaume akiangalia tu, hiyo nasema unachukua su nini kwenye kabati pale. Bahati mbaya akiona tu nywele, anajua nywele zinakaga huku. Akiona nywele tu huku, basi ndio nasemaga wanaume nguvu za kiume hamna. Shida sio nguvu za kiume. Mtu ameona manywele huku mpaka amekuwa ya njano. Nafikiri umeelewa hapo. Kwa mabinti, Esther akasema mimi yatosha. Mimi nitaoga, nipe maji tu ya kuoga asubuhi na mafuta ya kupaka ya kawaida, alafu baada ya siku kadhaa mimi na mimi nitokee mbele ya mfalme. Baada ya siku hizo wale wanawake mabinti waliojipodoa wakasimama mbele. Mfalme anakuja kukagua sasa, anataka ajitafutie mke. Akapita kwa mabinti waliojipodoa. Haleluya, haleluya. Akapita kwa mabinti waliojipodoa. Alipofika kwa Esther, alipofika kwa Esther akaona rangi ya asili ya Esther, akaona nywele za asili za Esther, akaona kucha za asili za Esther, akaona nyusi za asili za Esther. Alipofika kwake, haleluya, akaona hapa siwezi kuendelea mbele wala siwezi kurudi nyuma. Akaganda mbele ya Esther. Ya. Biblia inasema huyo Esther akapata kibali mbele ya macho ya mfalme, bila vipodozi, bila nyusi za bandia, bila kucha za bandia. Biblia inasema huyo Esther, Mfalme Ahasuero akasema, huyu ndiye mke, huyu ndiye anakwenda kuwa mke wangu. Wale wengine wote kibali kilikosekana. Nasema ni heri ukachagua kibali kuliko kuchagua fedha. Nasema chagua kibali. Kibali kinainua, kibali kilimuinua Esther kutoka kwa mwanamke wa kawaida, binti wa kawaida, mpaka kwenda kwa malkia. Nasema yuko tajiri mmoja anamtafuta binti aliye natural, binti aliye wa kawaida, binti aliye na kucha za kawaida. Anasema kila nikiangalia mabinti naona huyu amebadilisha rangi yake, kila nikiangalia mabinti naona huyu amebadilisha, ana kucha za bandia. Anasema namtafuta mwenye rangi ya asili, namtafuta mwenye natural. Haleluya. Wanasema black beauty. Nasema binti, jivunie kuwa black beauty, jivunie hivyo ulivyo, kwa sababu yuko mtakatifu mmoja. Fedha anazo, cheo anacho, anatafuta mtu kama wewe. Anapoangalia anaona mabinti wote wamejipodoa, mabinti wote wamejiharibu, hata akipita barabarani huwezi kutofautisha kati ya mlokole na asiye mlokole. Kitakachotofautisha ni ile tu Bwana asifiwe. Mimi nikimwona binti amekaa kama kahaba, kavaa kama kahaba, nasema hata kama ni mshirika wangu, nikikutana naye barabarani, wala usiniambie Bwana asifiwe, maana nasikia kinyaa. Nasema mshirika wangu hawezi kuvaa kama kahaba. Ukiniona mimi, pita mbali, usinikaribie, nikwepe, pita mbali. Binti moja ananielewa sana. Nilikutana naye siku moja, nikamkuta amevaa vile ambavyo mimi sipendi. Nikasalimiana naye, Nikaachana naye kama wawili hivi, mmoja na mwingine tena. Nilipokutana baadaye, kilichofuatia akatuma ujumbe akasema, baba, naomba unisamehe, mimi nilikuwa kazini ndio maana umeniona vile. Baba, naomba unisamehe. Akaona haitoshi, akaja ofisini, akaja kujieleza. Anajua huyu baba atakagi mambo ya ovyo ovyo, atakagi kuvaa kama kahaba, anataka uvae kama mtu aliyeokoka. Sema amen kwa jina la Yesu. Sema amen kwa jina la Yesu. Lazima kuwepo tofauti kati ya mabinti wa dunia na mabinti wasio waliokoka. Kuwepo tofauti kati ya mama waliokoka na mama ambao hawajaokoka. Sisemi tukiwa tumeokoka tuwe rafurafu na penye kuwa ovyo ovyo, umevaa ovyo ovyo, unaenda sokoni umevaa kitenge la ovyo ovyo, umevaa sunini ya ovyo ovyo, umevaa lidela unaliangalia eti limetoboka, eti nakwenda sokoni. Hata ukikutana na mimi umevaa ovyo ovyo, bado ukiniona pita mbali na mimi, unaniaibisha. Nasema unaniaibisha. Nikikutana na mimi natembea sana kwa miguu, mimi natembea sana. Kwa hiyo nakutana nayo kwenye maeneo ambayo huwezi kudhani. Sasa hii baba, naona fikaga huku. Haleluya. Vaa safi, tengeneza nywele safi, jipambe, lakini kujipamba kwa kiasi, usiwe kama Yezebeli. Kuna roho ya Yezebeli leo inafanya kazi. Roho ya ukahaba ipo, inasukuma mabinti akina mama, inasukuma kuwa kama kahaba. Kuna roho ya Yezebeli. Vaa kawaida, jipambe kwa kiasi. Haleluya. Biblia haijakataza kujipamba. Biblia inasema na tujipambe, lakini kwa nini? Kwa kiasi. Haleluya. Esther akapata kibali mbele ya macho ya mfalme. Mfalme akasema, huyu ndiye huyu. Haleluya. Haleluya. Sema kibali. Sema neema. Sema neema. Sema neema. Neema ilimuinua Yusufu. Yusufu anauzwa na ndugu zake, akanunuliwa na Potifa, alikuwa jemedari, alikuwa mkuu wa majeshi pale Misri. Yusufu akanunuliwa akawa mtumwa wa Potifa. Yusufu alichokwenda nacho kwa Potifa, hakwenda na fedha, hakwenda na mali, hakwenda na elimu. Yusufu alichokwenda nacho kwa Potifa, alichokuwa nacho ilikuwa ni kibali. Biblia inasema basi huyo Yusufu akapata kibali mbele ya macho ya Potifa. Alikwenda kama mtumwa, alikwenda kama houseboy, lakini kwa sababu ya kibali jina likabadilika, cheo kikabadilika, kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye houseboy mpaka Yusufu, Biblia inasema akapewa kuwa msimamizi wa mali. Usimamizi wa mali ni nini? Usimamizi wa mali ni umeneja. Anatoka kuwa mtumwa, anapewa umeneja. Anasema kuanzia sasa hivi Yusufu, wewe hautakuwa mtumwa tena, hautakuwa houseboy tena. Mali zote zilizopo kwangu zote nimekupa wewe. Utasimamia makampuni, utasimamia mifugo, utasimamia kila kitu. Vitu vyote vimewekwa chini ya himaya yako. Mimi sitataka kujua idadi, najua Yusufu wewe ni mwaminifu. Kibali, sema kibali. Haleluya. Yusufu hakuinuliwa na elimu, Yusufu hakuinuliwa na fedha, Yusufu hakuinuliwa na dhahabu. Kilichomuinua Yusufu, neema. Nasema neema ya Bwana, nasema neema ya Bwana. Ukiwa mhubiri, tafuta neema. Ukiwa mwimbaji, omba neema. Ukiwa Mfanya biashara, mwambie Bwana, mimi nipe neema, usinipe chochote, nipe neema. Paulo anasema niko hivi nilivyo ni kwa sababu ya neema. Neema itakupeleka mbali, neema itakupeleka kwenye ndoto yako, neema itakupeleka kwenye hatima yako. Neema, utajivuna kwa sababu ya neema. Paulo anasema niko hivi nilivyo si kwa sababu nyingine, watu mnanisifu si kwa sababu nyingine. Paulo anasema nimefanya kazi kubwa si kwa sababu nyingine, ni neema ya Bwana. Haleluya! Nasema neema ya Bwana. Omba neema Komba, omba neema Pita, omba neema Barosha. Mwambie Bwana nipe neema. Ukiwa na neema, nataka nikwambie wateja watakuja kwako, wataruka biashara zingine, wataruka maduka mengine, wataruka nyanya zingine, wataruka sehemu zingine, watakuja kwako. Kitu gani? Nasema ni neema. Nasema ni neema. Hata nyinyi wafanya biashara, kama mnaweka wafanyakazi wawauzie maduka, angalia mfanyakazi ambaye neema ya Mungu ipo kwake. Asipokuwa na neema ya Mungu, ndipo unashangaa ukiwepo wewe mauzo yanaongezeka, akiwepo yeye mauzo hayaongezeki, wateja waendi. Kitu gani kinafukuza wateja? Uliyemweka hana neema. Nasema neema haichagui. Unaweza kuwa tajiri lakini una neema, lakini ukawa na mfanyakazi akiwa na neema, ni afadhali umweke yeye akakaa dukani masaa yote, akakuuzia masaa yote. Biblia inasema baada ya Yusufu kupewa meneja, Potifa akasema tangu Yusufu amekuja kila nilicho nacho vyote vimeongezeka, mifugo imeongezeka, mali zimeongezeka, fedha zimeongezeka. Kitu gani kimeongeza? Neema. Nasema neema. Chagua neema kuliko dhahabu, chagua neema kuliko fedha, chagua kibali. Sema kibali, sema kibali. Ukikosa kibali, ndio nasikia mtu anasema nina roho ya kukataliwa. Kibali. Ukisikia mtu anasema ninakataliwa, mabinti wakija ni kijana unakataliwa, vijana wakija kwako wanataka kukuoa unakataliwa. Ukiwa unakataliwa, kibali bila shaka kimeondoka, hakipo kwako. Unaomba kazi, wanapata kazi wengine, kibali hakipo. Nasema kibali kilimfanya, haleluya, Yusufu aje kuwa waziri mkuu, kutoka kuwa mtumwa, kuwa house boy, akaenda kuwa meneja wa Potifa, akapelekwa gerezani. Alipokwenda gerezani, Yusufu alienda na kibali cha Bwana, haleluya. Kule alikokuwa na kwenyewe alikuwa ni mkuu, hakuwa mfungwa wa kawaida, alikuwa ni mkuu. Ukiwa na kibali, hata kama upo gerezani, nasema kibali, rababababa, nakipenda kibali Bwana, nasema nakipenda kibali. Wenye kibali, wenye neema wanatafutwa. Dunia leo inamtafuta kijana mwenye kibali. Dunia ya leo inamtafuta binti aliye na kibali. Kijana uko hapa, usioe yeyote tu, angalia huyu, je, ana kibali au hana kibali? Utamchukua binti kibali hana. Kama hana kibali, ulichokuwa na chochote kitapotea. Kibali hakipo. Ni heri kuchagua neema. Nasema mchana wa leo Bwana akupe neema. Nasema mchana wa leo Bwana akupe kibali kwenye kazi yako. Bwana akupe neema kwenye huduma yako, upewe neema. Binti yangu uko hapa, sio sababu nyingine, ni kibali kimeondoka. Nasema Bwana alete kibali kwako. Mwanamke unanisikia, Bwana akupe kibali, upokee kibali. Ay, kibali Bwana, nasema kibali, kibali kitakuinua. Barikiwa mamangu, nasema kibali, kibali, napenda kibali. Mamangu napenda kibali, pokea kibali, sio kitu kingine.
Kibali. Sema kibali. Sema neema. Sema neema. Haleluya. Muulize Paulo Bwana. Ukifika mbinguni utamuuliza yule giant anaitwa Paulo. Mimi nikifika mbinguni, wa kwanza nitakayemtafuta, nikishamuona Yesu, nitakayemtafuta mwingine, nitasema Yesu, nataka unionyeshe Paulo anakaa maeneo gani. Na najua kwa Paulo vile alivyo, hata kwa anakaa maeneo ya nyuma nyuma, maeneo ya nyuma nyuma utakaa wewe hapa, lakini maeneo kule mbele mbele najua atakaa Paulo, na mwingine atakayekaa kule mbele nitaulizana tu kwenye laini hii, najua Paulo yupo, na mimi lazima nikae kwenye hiyo laini hiyo, kwa sababu sitakufa mtu wa kawaida. Mimi nitakufa ni giant, mimi nitakufa nimeupindua ulimwengu. Nasema sitakufa kikawaida kawaida, nitafanya kazi kubwa kuliko Paulo alifanya, nitafanya kazi kubwa kuliko mitume alifanya. Nasema sitakufa kikawaida kawaida, nitakaa mbele kwenye laini ya mbele, tutapangana. Paulo hapa, mitume hapa, Elia hapa, Elisha hapa, Musa hapa. Nasema tutapangana. Ukifika mbinguni usinitafutie mahali pengine, usinitafutie kule backbencher. Backbencher ambao wamezoea kukaa backbencher hata makanisani, hata mbinguni watakaa backbencher. Penda kukaa mbele. Ukikaa mbele unapokea upako. Hata mbinguni kukaa mbele. Wewe kukaa nyuma nyuma, hata mbinguni utakuwa nyuma nyuma, maana unajipa mwenyewe cheo cha kuwa nyuma nyuma. Mimi nasema mbinguni ukanitafutie mbele, ndiko nitakapokaa. Nitamwambia Yesu, najua tuko wengi huko, majiant tuko wengi, mashujaa wa imani tuko wengi. Paulo mimi simfahamu, nipeleke kwa Paulo. Atamtuma, atamwita malaika mmoja, maana malaika ni watumishi wetu, tunawatuma hata sasa hivi, hata mbinguni tu watatumwa. Nitaambia malaika, nenda nipeleke kwa Paulo. Paulo anakaa wapi? Nitamwona Paulo, nitamuuliza Paulo. Haleluya. Nitamuuliza, ambia Paulo, ilikuwaje kwaje wewe wakati unaomba ule mwiba, yale mateso Mungu ayaondoe. Unasema uliomba mara ya kwanza Mungu akakataa. Ni kweli? Ataniambia ndio. Uliomba, maana yake toka tunaongea lugha moja. Unauliza sio lugha, utakuwa mnaongea lugha gani? Kuna lugha ya mbinguni ambayo tunaongea, tukijazwa kwa Roho hiyo lugha itaendelea kule. Nitamuuliza Paulo, ehe, uko mara ya pili tena ukaomba mwiba ukutoke, mateso akuondoke, ukaomba akakataa. Mungu akasema hapana. Mara ya tatu ndipo Mungu akamwambia Paulo, Paulo, ni afadhali uendelee kuwa na mateso hayo ulionayo, ni afadhali uendelee kuwa na msiba ulionao. Kati ya msiba, kati ya mateso na neema, Paulo, unachagua nini? Nataka nikupe kimojawapo, nikuondolee mateso, ubaki mwanadamu wa kawaida. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu umeokoka lakini ni mwanadamu wa kawaida tu. Usikubali kuwa mwanadamu wa kawaida, kuwa kama wanadamu wengine. Haleluya. Samsoni akasema, wakiniondoa nywele ndipo nitakuwa kama mwanadamu wa kawaida, manake sitakuwa na nguvu, nitakuwa kama wanadamu wengine. Nasema kwenye ulimwengu wa sasa lazima utafute kujitofautisha, uwe tofauti. Mtu wa kawaida wewe uwe mtu wa tofauti, uwe binti wa tofauti, uwe kijana wa tofauti. Usitafute kufanana. Kama unaona huyu yuko legelege, wewe tafuta kuwa mwanadamu wa tofauti na wanadamu wengine. Kinachoweza kututofautisha, kilichomfanya Samsoni awe tofauti na wanadamu wengine, ilikuwa ni nguvu. Nguvu. Nasema nguvu. Nguvu ya Mungu haiji bure. Haleluya, haleluya. Paulo akaulizwa, Unachagua nini? Nikuondolee hiyo neema niliyokupa, nikuondolee hiyo nguvu niliyokupa, usiwe nayo, au nikufanye uwe mzima. Yale mateso nayaondoa. Paulo akafikiri, akaona ni afadhali niendelee kuwa na mateso. Paulo akasema ni afadhali huu mwiba uendelee kuwepo, ni afadhali huu msiba uendelee kuwepo, lakini nibaki na neema. Nasema neema, neema itaondoa huo ugonjwa, neema itaondoa huo umaskini, neema itaondoa kukataliwa. Nasema neema, neema ni mtaji wa kuinuka kwako, neema ni mtaji wa kubarikiwa kwako, neema ni mtaji wa uponyaji wako, neema ni mtaji. Paulo akasema, mzee, huu mwiba uache, bora hii neema niendelee kubaki nayo, kwa sababu ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. Nasema neema ya Mungu kwenye mateso ulionayo kuna neema inaongezeka, kwenye msiba ulionao kuna neema inaongezeka. Mwache Mungu akuache hivyo hivyo, kwa sababu kuna neema inaongezeka. Wakati ukifika neema ikitosha, huo msiba atauondoa, huo maskini atauondoa, itabaki neema. Neema ndipo itakuinua, neema ndipo itakupeleka mbali. Sasa hivi unaweza ukaishi ni kama uko peke yako, ni kama dunia imekuacha, lakini nasema neema ikija kwako, dunia hautaitafuta, watu hutawatafuta, kazi hutaitafuta, ila dunia itakutafuta wewe. Amini hiki. Haleluya. Amini hiki, wala usiadaike na hivi sasa unapitaje. Udhaifu ulio nao ndipo neema ya Mungu inapoongezeka. Chagua neema kuliko dhahabu. Sema amen. Sema amen. Ukikosa neema, ukikosa kibali, unakataliwa. Unasikia mtu anasema nakataliwa. Maana ya neema nyingine nikueleze, utakuwa unafahamu nyingi. Nataka nikueleze maana ya neema nyingine ni bahati. Sema bahati. Sema bahati. Wow. Neema ni bahati. Ukisikia wanasema huyu ana bahati, manake huyu ana neema. Kuwa na bahati ni kule kuwa unapata mambo mazuri mazuri, pengine bila kutarajia, au unapata mara kwa mara. Haleluya, haleluya. Unapata bila kutarajia au unapata mara kwa mara. Bahati. Pale ambapo watu hawakutarajia kama utaitwa, pale ambapo wao kutarajia kuwa utapata, lakini ukiwa mtu wa neema, kwa maana ya bahati, unashangaa, watu wanakushangaa, mwiteni huyo, mimi sio wewe, huyo huyo wa kwanza, pili, wa tatu, yule kule, mwambie aje. Bwana asifiwe. Haleluya. Anaitwa wa mbali, anaachwa mtu wa karibu. Amekuja amechelewa, wapo waliowahi, lakini aliyechelewa ndiye anaitwa, anaambiwa wewe njoo upokee kwanza.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na utaona mtu anamna ni kama inamtokeaga mara kwa mara. Hiyo ni neema inayoitwa bahati. Bahati kwenye ulimwengu huu, bahati huwa ipo. Haleluya. Ndio maana utasikia mtu anasema, yani mimi nina mkosi. Kuwa na mkosi ni kutokuwa na neema. Kuwa na mkosi ni kutokuwa na bahati. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Suleiman akasema, katika kuishi kwangu kote nilikoishi, nimekuja kugundua si wale waendaye mbio ndio wanaoshinda kwenye mashindano, wala si wenye hekima au ujuzi ndio wanapata mali, ila wakati na bahati humpata mtu. Haleluya. Elewa maana ya neema leo kwa maana hii ya kwamba iko bahati. Kuna mtu anaolewa, binti anaolewa, kinachomfanya aolewe mpaka unashangaa, angeolewa huyu, angeolewa fulani, lakini kwa nini anaolewa fulani badala ya yule ambaye ana sifa? Unamwona huyu ndiye bahati. Mungu akupe bahati. Nasema upewe bahati leo. Bahati ya utajiri upewe. Bahati ya wateja kuja kwako upewe. Bahati ya kuolewa binti upewe. Ukipata bahati, ukitoka hapa kuna simu itaingia. Haleluya. Haleluya. Ukipata bahati kuna simu itaingia. Kuna message itaingia. Aya, ikiingia hiyo, ikiingia hata kama ulikuwa unatembea utasema ngoja nikae chini kwanza. Hii message ni matapeli wameituma au ni watu gani? Itakuja message itaingia kwenye simu yako, utahisi ni matapeli wameituma, utahisi kuna mchezo umetengenezwa. Nasema haleluya. Bahati ikikuangukia, kuna taarifa njema zitakuja mpaka mwenyewe utashangaa. Ukisimulia watu hawataamini. Nasema pokea bahati leo. Nasema pokea bahati leo. Bahati ipo ndugu zangu. Kama unakataa kuna bahati, nenda kamuulize Suleiman anaongea. Kama unakataa kuna bahati, nenda kamuulize Rutu. Rutu yule binti yake na Naomi, ukamuulize. Haleluya. Haleluya. Watu wa dunia, watu wa dunia wana Mungu anaitwa Mungu wa bahati. Fungua Isaya 65. Isaya 65. Fungua mtu mmoja hapo Isaya 65. Some hapo. Nikoti wapi pale? Isaya 65. Ngoja nipaone hapa. Wow. Isaya 65 mstari wa 11, mtu mmoja na asome. Soma kwa microphone, soma kwa microphone. Mpe microphone Peter. Soma vizuri kama mhubiri.
Isaya 65 mstari wa 11. Watu wa dunia wanaelewa.
Biblia inasema Isaya 65 mstari wa 11.
Yeah. Ndio.
Bali ninyi mwachao Bwana na kusahau mlima wangu
Bali ninyi mmwachao Bwana na kusahau mlima wangu ndio,
mtakatifu, na kuandika meza kwa ajili ya bahati,
na kuandika meza kwa ajili ya bahati,
na kuijazia ajali vyombo vya divai vilivyochanganyika.
Wow. Haleluya. Haleluya. Biblia inaposema na kuandika meza kwa ajili ya bahati, inasema na kutoa sadaka kwa Mungu wa bahati, the God of fate. Mungu wa bahati anaitwa Gadi, Mungu wa bahati. Ndio maana Lea alipopata mtoto akasema hii ni bahati yangu, akamwita Gadi. Maanake Mungu ni Mungu wa bahati. Haleluya. Mungu wa bahati yupo. Hata Waebrania waliamini ya kwamba Mungu anaweza kumpa mtu bahati. Sema amen. Sema amen. Upewe bahati leo. Nasema pokea bahati leo. Bahati ikija kwako, ukiwa mtu wa bahati, wataruka wengine, wataruka wengine, utakuja watakufuata wewe. Rutu alikuwa kama mwanake na Naomi, walitoka na Naomi mama mkwe wake, wakarudi mpaka Betheli, mpaka Bethlehemu. Walipofika Bethlehemu, unafahamu hiyo story. Wakati Orpa ameacha kumwandama Naomi, Rutu yule binti akasema, usinisii nikuache, mimi nitakwenda pamoja na wewe huko Bethlehemu. Rutu alikuwa ni mataifa yule dada. Tofautisha Rutu na Rutu. Hapa nazungumzia Rutu au Ruthu. Walipokwenda Bethlehemu na Rutu amekubali kwenda naye, yule mama amefika Bethlehemu hana kitu. Rutu akamwambia mkwewe Naomi, akamwambia ngoja niende kwenye mashamba, niende nikatafute masazo. Waibrania Mungu aliweka sheria, mtu anapoivisha akivuna mazao yake anatakiwa aache kidogo kwa ajili ya wahitaji. Kwa mhitaji akienda na anapata yale masazo. Rutu naye akasema ngoja niende kwenye mashamba ya Waebrania, niende nikaokoteze masazo. Alipokuwa anaenda, haleluya, haleluya, alipokuwa anaenda, Biblia inasema kwa bahati, kwa bahati akaingia kwenye shamba la Boazi. Haleluya. Bahati itakupeleka kwenye muujiza wako. Haleluya. Yeye hakupanga kuwa anaenda kwa Boazi, sasa kwa bahati akaingia kwenye shamba la Boazi. Akawakuta watumishi wake na Boazi, akasema naomba nichukue masazo ya ngano. Akaanza kuchukua masazo, kila chukueni, chukua tu, chukua tu. Wakati anachukua yale masazo, akatokea Boazi mwenye shamba. Boazi hana mke. Rutu naye alifiwa. Boazi naye hana mke, alifiwa.
Alipofika kwenye lile shamba anamkuta mdada, haleluya, anamkuta mdada anaitwa Rutu, anaokota masazo. Boazi akakolea, akasema huyu mdada gani huyu? Mbona yuko hivi? Akawaita watumishi, vipi hapa? Akasema mzee Boazi akasema mwacheni achukue kila anachokitaka, msimzuie, alafu baadaye mwambieni anione. Bwana asifiwe. Bahati ndio ilimfanya Rutu aolewe na Boazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana Rutu ni mmoja kati wa mataifa, wanawake wa mataifa wanaotajwa kwenye kizazi cha ukoo wa Yesu. Kilichosababisha ni bahati. Ndio maana nikisema upewe bahati, usione shida, pokea bahati. Haleluya. Bahati inaondoa mkosi. Haleluya. Bahati inaondoa kukataliwa. Bahati inaumiza. Bahati inasema mkosi unaumiza maisha ya watu. Nimeona mabinti wengi wanalalamika, wanasema mimi nina mkosi. Ndio maana ukienda kwa waganga, ukienda kwa mashehe utasikia tunaondoa mikosi. Wanajua mikosi ipo, wanajua laana ipo. Mikosi ni laana. Bahati ikija kwa mtu, nasema mikosi inaondolewa, nuksi inaondolewa. Kinachoondoa ni nini? Ni kitu kinaitwa neema. Neema inaondoa mikosi, neema inaondoa majanga. Kwa nini wanadamu leo wanapata matatizo yanayojirudia mara kwa mara? Tumemsoma huyu mwanamke, Masadukayo wanamwendea Yesu, wanasema mwalimu, wewe unasema hakuna kiama ya wafu. Yesu akasema ndio, hakuna. Anasema sasa kwetu kulikuwa kuna mwanamke mmoja alikuwa ameolewa na mume wake na mwanaume, yule mume akafa, hajamzalia mtoto. Kufiwa na mume wako unaweza ukaona ni kawaida. We mwingine fikiria mtu ametoka kuolewa, amekaa na mume siku chache, hajapata mimba, hajazaa, anafiwa na mume wake, akafiwa. Wanaambia akafiwa. Alipofiwa, sheria ya Musa nasema mwanamke akifiwa na mumewe na kama hajamwachia mtoto, basi ndugu yake amwendee huyo mwanamke na awe mke wake. Sasa anasema alipokufa mume wa kwanza, akaenda mwingine akamwendea yule mwanamke akamfanya kuwa mke wake, akamuoa. Anasema na yeye mwenyewe pia alipoolewa na ndugu yake na mumewe, yule mwanaume naye akafa. Ukisoma hiyo story unaweza kuona kama ni story tu ya kawaida tu, lakini ni kweli. Alipofariki mwanaume wa pili, mwanaume mwingine ndugu yake na yule aliyefariki akaenda akamuoa. Alipomuoa wamekaa naye muda mchache, naye akafa. Mwanamke mmoja alifiwa na waume 7, hajazaa mtoto hata mmoja, na yeye mwenyewe akafa. Tatamani dunia ikuzike, sema dunia ingepasuka, mbona mambo haya ni mimi? Kuna mtu yuko hapa, kuna mambo mabaya yanamwandama, anasema mambo haya Mbona ni mimi tu? Nikianzisha kazi, biashara inakufa. Nikichukua pesa nikaanzisha biashara nyingine inakufa. Wengine wanaendelea, ila ni mimi tu. Kila kitu ninachokianzisha kinakufa. Ndicho kilichompata yule mwanamke. Mkosi, bahati haikuwepo. Laana, mkosi ni kupatwa na matatizo yanayojirudia mara kwa mara. Yanakupata, hayampati mtu mwingine, yanakupata wewe tu. Wanaolewa wengine, lakini sio wewe unayeolewa. Ukianzisha mahusiano yakiingia, ukichumbiwa binti, mahusiano yanakufa. Ukianzisha mahusiano na kijana mwingine amesema nataka nikuoe, kwa mchungaji amefika, mahusiano yanakufa. Bahati imeondolewa kwako, kibali hakipo kwako, mkosi upo kwako. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Umekaa mahali pamoja, kila unapopiga hatua unatamani kwenda mbele, unashangaa unarudi pale pale. Upige hatua, upige hatua, neema haipo kwako. Unahitaji neema. Nasema unahitaji neema. Neema ikija kwako, haleluya, hatua zako zitaongezeka. Sema amen. Kuna mtu yuko pale pale, mtaji wake uko pale pale, afya yake iko pale pale. Unahitaji neema, haleluya. Neema ije ikushike mkono, neema ije ikwambie simama uende. Kuna watu mambo yao yamesimama, hayako yameendelea. Una biashara imesimama, ni kama kiwete, ni kama yule kiwete alikuwa anakaa pale kwenye mlango uitwao Mzuri, akawa anakaa. Lakini Petro na Yohana walipomwendea yule kiwete, neema ilipokuja, neema ilimuinua. Aliyekuwa amekaa kwa muda mrefu, neema ikamwambia anza kutembea, simama uende. Neema ikija, hautakaa mahali ulipo kwa muda mrefu. Neema ikija kwako, biashara itaenda. Neema ikija kwako, huduma itaenda. Neema ikija kwako, ugonjwa utaondoka. Nasema neema ikija kwako, hautabaki pale ulipo. Mungu akamwambia Israeli, mlivyozunguka mlima yatosha. Kuna laana ya kuzunguka pale pale, kuna laana ya kukaa mahali pamoja. Huo ni mkosi. Mungu anataka tuendelee mbele. Haleluya! Ukipewa neema utaendelea mbele. Kuna mtu yuko hapa ana shida namna hiyo, anaota ndoto mbaya zinajirudia.